Hakuna kitu ambacho serikali yetu haijatekeleza na hakuna ombi ambalo tumeombwa tukanyimwa. Hata ndugu zangu wa uvuvi, kwa mara ya kwanza tuna uvuvi wa vizimba huko. Kuna watu wamepewa mikopo ya zaidi ya shilingi milioni 100 wa Musoma vijijini. Tuna sekondari 26 za kata, tuna sekondari 2 za binafsi ya Wasabato na Wakatoliki, zimekuwa 28. Tuna kata 21. Mimi nisiwafiche, enzi zetu watu wa umri wangu, watu wa Musoma vijijini walikuwa wamesoma kweli kweli, na wengi wamestaafu, wengine wamefariki, wasomi wamepungua. Na mimi kwenye ubunge wangu nataka kurudisha hilo la wasomi. Serikali ya CCM imeamua kujenga barabara la Musoma mpaka Busekera kwa awamu 2, na mwaka huu wa fedha imetoa kilomita 40.
Lazima tuzijenge serikali za vijiji na vitongoji vizuri, zikaimarika. Hiyo ndiyo serikali. Na chama chochote cha dola kazi yake kubwa ambacho inafikiria, chama cha siasa kazi yake kubwa ni kushika nini? Kushika dola. Dola ndiyo hawa. Usipokuwa na vitongoji ukakosa na vijiji, wewe una dola. Sawa sawa na mtu aliyevaa nguo akabaki uchi chini akavaa koti juu. Sawa ndugu zangu, ninyi waheshimiwa wenye viti, leo naomba niwaambie ndugu zangu, sisi tunanadi watu ambao wanaenda kufanya kazi, hatunadi matusi, hatuhitaji kutukana. Na naomba mtakakoenda huko, mimi kama mwenyekiti, mimi ndio CDF wa Musoma vijijini, si mnanielewa? Naomba niwaambie, mimi ndio jemedari, hakuna mwingine. Nikisema majeshi yanaingia kazini, lazima muingie kazini kwenda kufanya kazi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nikiitwa, mimi namba moja, kwa hakika lazima mfanye kazi. Swala letu kubwa sasa ambalo mimi namuomba mama kupitia kampeni hii ya wenyeviti wa vitongoji na vijiji, wilaya ya Musoma vijijini ni wilaya mama, wilaya yenye mapato, wilaya yenye samaki, yenye ziwa. Sisi tunaomba tu tupate wilaya ya kiserikali, na wilaya hii ikipatikana kiserikali, tutakuwa tumempata DC, tumepata watu wa uhamiaji, tumepata OCD wetu. Ndugu wananchi, nawaomba sana kwa moyo mkunjufu na kwa unyenyekevu mkubwa, kupitia Chama cha Mapinduzi, ninaomba mnichagulie wenye viti 68, wenye viti wa vitongoji 374 watakaopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuunganisha hii tochi. Unapowachagua wenye viti wa vijiji, unapata daraja ambalo ni diwani, ambalo mwaka kesho itakuwa kazi yake. Hili daraja la diwani unavuka kwenda halmashauri, na baadaye tunapata daraja lingine la kumpata mbunge wa Chama cha Mapinduzi ambaye anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, na baadaye tunampata rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Kama tunataka Mheshimiwa Muhongo kazi yake iendelee kutukuka, ni kuhakikisha tunampatia tena mnyororo aliokuwa nao wenye viti wa vitongoji wote, serikali za vijiji na wenye viti wa serikali za vijiji wawe wa Chama cha Mapinduzi. Kazi yake itakuwa nyepesi sana. Ataenda kwa mama, atapeleka maombi, mama atamsikiliza. Atakuja kwenye baraza la madiwani, atakaa na madiwani, ataongea nao, anakaa na wenye viti wa serikali za vijiji, wanaongea kitu kimoja. Ndugu zangu wana Musoma vijijini, nyinyi mnajua ni watu wa vijijini, hakuna ndege wanaoruka kwa makundi tofauti. Kila ndege wanaruka kwa kundi moja, wanaofahamiana. CCM oye! Musoma vijijini oye! Leo Mheshimiwa Muhongo anajinafasi kwa maendeleo aliyofanya, kwa sababu chaneli yake ilikuwa imenyooka, na serikali inaanzia kwenye vitongoji, inakuja kwenye vijiji, inakuja kwa madiwani, inakuja kwa mbunge, inaenda wilayani, inaenda mkoani hadi taifa. Sasa ndugu zangu, mimi niwaombe sana, Umoja tulionao, mshikamano tulionao, maendeleo tulionayo, tusije tukafanya majaribio mengine ya kuhakikisha tunachanganya katikati hapa, tunaweka mtu mwingine.